Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania SACP Wilbrod Mutafungwa leo amekutana na madereva wa serikali ambapo ameelezea namna wanavyochangia kuongezeka kwa ajali za barabarani, huku akitoa takwimu juu ya matukio kadhaa ya ajali yaliyotokea na kusababishwa na madereva wa serikali.
Leo hii ndugu zangu, hatuna cheti tunachotoa. Tunaamini cheti mnacho, si ndio? Kuna waliotoka VETA, kuna waliopitia NIT, kuna waliopitia kwenye vyuo vingine. Mmetainiwa, mna leseni, mna vyeti vya kusomea. Leo tunakuja kuwakumbusha. Dereva wa chombo cha moto kinachomilikiwa na serikali, sisi tunasema ni mtumishi wa umma. Hapa wote ni madereva wa serikali. Ukiwa dereva wa serikali, na maana hiyo ni tiketi wewe ya kuwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo hapa naamini naongea pia na watumishi wa umma. Kama kuna madereva wa polisi, tunaongea na waajiriwa wa ndani ya jeshi la polisi. TAMISEMI hali kadhalika. Mtumishi wa umma ambaye tunaamini anao ujuzi wa ziada katika fani ya udereva, na ndiyo maana akaaminiwa na kuajiriwa serikalini kama mtaalamu katika fani ya udereva. Dereva huyu wa serikali, dereva wewe wa serikali tuliye naye siku ya leo hapa, tunatarajia kukuona ukiwa unaendesha gari lako kwa nidhamu ya hali ya juu barabarani, na tunatarajia sisi wasimamizi wa sheria kukuona dereva wa serikali ukiwa ni mfano wa kufata sheria za usalama barabarani, na tunatarajia kukuona wewe ukiwa mwalimu kwa madereva wengine ambao si madereva wa serikali, ni madereva wa kawaida, na kuwafundisha na kuwaelekeza ili wafate sheria za usalama barabarani, kwa sababu wewe ni mtumishi wa umma ambaye unawajibika kuwa mfano katika matendo yako yote unayofanya kama mtumishi wa umma. Lakini kinyume chake, nakuta madereva wa serikali ambao tunasema ni mtumishi wa umma anaendesha gari akiwa amelewa, huku akifahamu kabisa kwamba unapokuwa mtumishi wa umma na unapokuwa kazini, maadili ya kazi yanakutaka usiguse pombe. Lakini unamkuta dereva wa serikali saa 4 Jumatatu anapimwa, ana kilevi, amekunywa pombe. Ni makosa makubwa sana. Kinyume chake pia madereva wengi wa serikali wamegeuka kuwa hatari, hasa katika uendeshaji wa magari, na kusababisha ajali nyingi za barabarani ambazo zinaleta vifo na majeruhi na kusababisha watu kuacha familia ikiwa yatima. Lakini uwekezaji wa serikali kwa rasilimali watu kulitia hasara taifa kwa kupoteza nguvu kazi na mali kwa taifa.